Siku wa jana tulipokea taarifa za kushtusha za ajali iliyompata Askofu Chediel Sendoro wa Dayosisi ya Mwanga iliyotokea jirani kabisa na mji wa Mwanga hapo katika eneo la Kisangiro, ni kama kilomita 2 kutoka stendi ya Mwanga. Na katika ajali hiyo iliyohusisha malori mawili na gari ya askofu, askofu alipoteza maisha. Alikuwa pamoja na mtoto wake anaitwa Eric ambaye alipata majeraha, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Eric amepimwa, vipimo vyote vinaonyesha yuko vizuri, majeraha ni ya juu tu kichwani, lakini yuko vizuri. Ni msiba unaogusa kanisa, ni msiba mgumu kwetu, lakini ni msiba mgumu pia kwa familia. Tunamshukuru Mungu, familia, mwenzi wake na watoto, baba mzazi ambaye ni askofu mstaafu Elinaza Sendoro na mama tumetoka kuzungumza naye hivi karibuni, wamelipokea wakiwa watumishi wa Mungu, wanajua maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo tunawatia moyo waombolezaji wote. Saa ya mtu ikifika, imefika, hakuna mtu anayeweza kuizuia. Kwa hiyo wakati wa maisha ya Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro imehitimishwa kwa namna hii. Ni kwa huzuni kubwa, lakini imehitimishwa. Vyombo vinavyohusika vimeshapanga kwamba siku ya Jumanne itakuwa ni ibada tarehe 17 ya mazishi ambayo yatafanyika hapa Kanisa Kuu Mwanga. Muda utapangwa na wanaohusika watajulishwa.
Mchungaji Timothy Jonas Aseri Msangi, mimi ndiye msaidizi wa askofu wa dayosisi hii ya Mwanga. Baba Askofu Sendoro tulianza naye katika mwaka wa 2016, na sisi tunaweza tukasema kwamba sisi ndio waanzilishi wa dayosisi hii. Kwa hiyo tumepita naye katika maeneo mbalimbali na katika majukumu mbalimbali. Na Baba Askofu Sendoro alikuwa ni mtu wa kujenga mahusiano, lakini alikuwa anashirikisha watumishi wote. Kwa hiyo kila mmoja katika dayosisi hii alijiona kama ni sehemu ya dayosisi, kuanzia juu mpaka kwenye sharika. Kwa hiyo tumepoteza kiongozi mashuhuri na kiongozi ambaye ni anapendwa sana na watu, na kwa kweli kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa dayosisi hii ya Mwanga, kwa sababu macho mengi yalikuwa yanamtazama yeye, na kwa sababu sisi ndio tumeanza, walikuwa hawana mfano wa askofu mwingine. Kwa hiyo yeye ndiye aliyeanza, lakini alianza na mguu mzuri, kwa sababu kwa utumishi wake tunaweza kusema kwamba ni utumishi uliotukuka, kwa sababu kila mmoja anampongeza na kila mmoja anamkubali. Na tulikuwa na mipango mingi kwa ajili ya dayosisi hii, lakini Mungu amependa kwamba iwe hivyo. Kwa hiyo ni sisi kujipanga sasa, na kutokana na katiba, basi mimi msaidizi wa askofu ndiye nitakayeendelea sasa na jukumu hilo. Na naweza kusema kwamba ni jukumu zito sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikuwa nimekitarajia na sijawahi kufanya kwa hii nafasi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji sana nguvu ya Mungu. Ingawa Baba Askofu ni msemaji wa jambo hili, lakini tumekaa na kikao cha halmashauri kuu ya dayosisi ambao ndio wasemaji, na katika katiba Baba Askofu anazikwa kwenye cathedral, na cathedral yetu iko upande wa chini hapo, na eneo ambalo la kuzika pia limeshabainishwa. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumanne ndiyo siku ambayo tunaenda kuulaza mwili. Kwa hiyo sasa hivi ni mipango mbalimbali, na hata kwa muda huu tunaenda kwenye kamati za maandalizi hayo yote kuona kipi kifanyike na wakati gani.